Walimpeleka Goligota wakaanza kumtesa. Anwani iliwekwa pale juu ya msalaba. Kazi aliimaliza, mateso yote aliyashinda. Akasema, akanena kwa sauti, imekwisha. Alijinyenyekesha kwenye mauti ya msalaba. Mungu akamwadhimisha na jina akamkirimia. Akawa na jina kubwa lipitalo kila jina. Kwa ile kazi ya msalaba kila goti litapigwa. Alipotukanwa akurudisha matukano, alipoteswa sana kurudisha hayo mateso. Alilia sana kwa ajili ya mambo yako, alifanyika kuwa laana afanyike kuwa pendo. Hivyo basi heshimu ile kazi ya msalaba, bila hiyo tusingepata huo msamaha, maana yeye alifanyika kuwa daraja ili tuwe na ukaribu na upendo wa Mungu Baba.
Ni nani mwingine kama Yesu? Ni nani mwingine kama Yesu? Ni nani mwingine kama Yesu? Ni nani mwingine kama Yesu?
Yesu ni zawadi iliyotoka mbinguni, aliacha yake enzi akashuka duniani. Walofungwa aliwafungua na kuponya wagonjwa wengi, lakini yote aliyowatenda walimweka msalabani. Yuwapi mwenye hekima? Yuwapi muandishi? Yuwapi mwenye hoja wa zile zamani hizi? Maana Mungu amefanya hekima dunia hii ya kuwa ni upumbavu na tena ni ubatili. Wao wanaopotea neno msalaba ni upuuzi, tunaookolewa ni nguvu ya mwenye enzi. Wengi watataja magari, watataja farasi, la wewe kumbuka kazi aliyefanya Masihi. Ndugu, usione fahari juu ya kitu chochote, la msalaba Bwana Yesu aliokufa kwa ajili ya wote. Dhiki, shida, njaa, usiogope. Kwa ile kazi ya msalaba tulishinda mambo yote.
Ni nani mwingine kama Yesu? Ni nani mwingine kama Yesu? Ni nani